I want to share with you what the Lord has done in my life.
Nataka kushiriki kile ambacho Mungu amefanya ndani ya maisha yangu.
Years ago,
Miaka mingi zimepita.
I called myself a believer.
Nilikuwa najiita muumini,
But really what I was
lakini kile ambacho nilikuwa,
is I was addicted to drugs.
nilikuwa na uraibu wa madawa ya kulevya,
I was addicted to alcohol.
nilikuwa na uraibu wa pombe,
And I had one encounter with the Lord
lakini nilipatana tu na mara moja na Mungu,
that changed my whole life.
na basi ikabadilisha maisha yangu.
That today I tell you,
Na leo nataka nikuambie na nakukaribisha
and I invite you, that anyone listening
ya kwamba yeyote ambaye anasikia,
under the sound of our voice,
yeyote ambaye anasikia sauti yetu,
that today this water is living.
ya kwamba hii siku ya leo maji hii ina uhai.
It's not the water that is alive.
Hii sio tu maji ambayo iko na uhai,
It's not that the pool has some power.
si ati ya kwamba hii kidimbwi iko na nguvu fulani.
It's the one that I met in the water.
Ni yule ambaye nilipatana na yeye ndani ya maji,
It's the one that you have the opportunity today
ni yule ambaye umepatiwa fursa upatane na yeye,
to meet Jesus in the water.
kupatana na Yesu katika maji.
The Bible says that Jesus is the living water,
Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye maji ya uzima,
and that today he's waiting for you.
na siku ya leo anakungoja.
God is not going to come grab you.
Mungu hatakuja akuteke kwa nguvu,
He's not going to force you to this water.
hata kulazimisha kwa maji haya.
He's a gentleman that invites you.
Yeye ni mtu ambaye ako na ustaarabu anakuita kwa upole,
So that today, if you're on a balcony listening,
ya kwamba siku ya leo popote ambapo unatusikiliza,
today if you've been sitting and watching from a distance,
kama umekuwa ukikaa ukitazamia ukiwa mbali,
do not miss this opportunity to be free.
usikose hii nafsi na nafasi ya kukua huru.
Do not miss this opportunity
Usikose hii nafasi
for joy to be restored to your life.
ya furaha kurejeshwa ndani ya maisha yako.
Do not miss this opportunity to be healed in your body.
Usikose nafasi hii kuponywa katika mwili wako.
Do not miss this opportunity
Usikose nafasi hii,
because the Lord wants to use you.
kwa sababu Mungu anataka kukutumia wewe,
He wants to use you as a vessel
anataka kukutumia kama chombo
to change your community.
ili ubadilishe hata jamii yako.
That today revival is here.
Ya kwamba siku ya leo ufufuo umefika,
That today Jesus is here.
ya kwamba leo Yesu yuko hapa,
That we've already heard dozens of miracles
na tumesikia hata ushuhuda kubwa kubwa mingi
of addiction being shattered,
ya uraibu wa madawa ya kulevya ikitolewa,
of lives being restored,
ya maisha kurejeshwa,
the evidence of joy
hata kuna hiyo ushuhuda ya furaha
filling the people after they're baptized.
ambayo inajaza watu baada ya kubatizwa.
Today I'm asking you,
Leo nataka kukuuliza,
what are you waiting for?
unangoja nini?
How many invitations do you need?
Unataka kuitwa mara ngapi kuja?
That if the Lord is pulling on your heart today,
Ya kwamba Mungu anavuruta moyo wako siku ya leo.
today I would not walk,
Leo singeweza tembea, singeweza hata tambaa.
I would not crawl, I would run to this water.
Leo mimi ningekimbilia haya maji.
That I invite you, if you have sickness in your body,
Na nakualika ya kwamba kama uko na ugonjwa kwa mwili wako
if you have fear in your mind,
na kama uko na hofu ndani ya mawazo yako,
it's not just an invitation.
hiyo tu sio mwaliko,
It's a testimony of what he did in my life.
hiyo ni ushuhuda ya yale ambayo Mungu alifanya maishani mwangu.
And the word testimony
Na neno ushuhuda
says that the Lord is willing to do it again.
ni ya kwamba Mungu ako tayari kuifanya tena.
He's ready to free you today.
Mungu ako tayari kukuweka huru siku ya leo tena.
If you're tired of living in darkness,
Kama umechoka na kuishi kwa giza,
if you're tired of going to sleep every night,
kama umechoka kwenda kila usiku kwa nyumba,
full of guilt and shame,
unaenda ukilala kama uko na hatia, uko na hukumu na uko na aibu.
if you're tired of crying yourself to sleep
Kama umechoka na kulia ndio ulale,
just to wake up
Ili ya kwamba unapoamuka
and everything's the same,
na kila kitu inabaki kuwa sawia.
that today, one 30-second encounter
Siku ya leo na mpatano na Mungu tu wa dakika moja katika maji hii
in this water doesn't just change your life.
haibadilishi tu maisha yako, itabadilisha familia,
It will change your family. It will change your household.
itabadilisha nyumba yako,
It will change your community.
itabadilisha jamii zingira,
And that you will be free, not just in your life, but for all of eternity.
na wewe utakuwa huru, sio tu katika haya maisha, bali hata milele na milele.
So today,
Siku ya leo
I invite you to come
ninakualika ukuje
to witness what the Lord is doing.
ushuhudie kile ambacho Mungu anafanya,
That if you're tired of being in pain,
ya kwamba kama umechoka kuwa katika uchungu, kuja ushuhudie
come witness what the Lord Jesus,
kile ambacho Bwana Yesu,
this living water,
huyu maji wenye uhai,
can do for you today.
naweza fanya kwako leo.
He found a broken man like me,
Alipata mtu ambaye amevunjika kama yeye,
a man that ran from church,
mtu ambaye alikuwa ametoroka kanisa
who went and chased the world,
na alikuwa ameenda akikimbiza ulimwengu,
who tried everything the world had to offer.
ambaye alijaribu kila kitu ambayo ulimwengu ilikuwa inapatiana.
But the power of Jesus
Lakini hizi nguvu za Bwana siku ya leo inaweza guza hata mwili wako, ili ya kwamba leo hii
today can touch your body. So that today, we don't just see revival,
hatutaona tu ufufuo,
but today is an opportunity
lakini siku ya leo ni nafasi
for an awakening in your life.
ya mwamusho ndani ya maisha yako.
So today I'm going to pray
Leo nataka niombe
that anyone under the sound of my voice,
ya kwamba yeyote ambaye ako chini ya sauti yangu,
I pray that the Holy Spirit would touch your heart.
ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu ataguza moyo wako.
I pray that the Holy Spirit would draw you,
Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atakurejesha,
that 30 seconds can change your life.
ya kwamba sekunde 30 itabadilisha maisha yako.
So Jesus, I thank you
Sasa Yesu, nakushukuru
that today,
ya kwamba leo leo leo
today, today, you draw them to the water
unawaleta karibu kwa maji
so that they could be free.
ili ya kwamba wanaweza kuwa huru.
So Holy Spirit, begin to draw them closer.
Roho Mtakatifu, anza kuwaleta karibu.
And Jesus, we give you glory.
Na Yesu, tunakupa utukufu, tunakupa heshima,
We give you honor. And we ask the kingdom of God
tunauliza ya kwamba ufalme wa Mungu ikuje katika jamii hii,
to come to this community, to free every person here today.
kuweka huru kila mtu hapa leo,
And that over this land,
na hata ndani ya hii nchi,
over this territory,
hata katika maeneo haya,
over this property,
hata katika hii shamba,
that we arrest every spirit,
ya kwamba tunateka nyara kila roho,
we arrest every principality,
tunateka nyara kila mamlaka makuu,
every false idol.
kila miungu yote ya uongo.
We break the spirit of witchcraft.
Tunavunja nguvu ya uchawi,
We break the spirit of blindness.
tunavunja nguvu za upofu,
We break the spirit of addiction.
tunavunja nguvu za uraibu,
We break the spirit of alcoholism.
tunavunja nguvu za ulevi,
We break the poverty spirit.
tunavunja nguvu za umasikini,
We break the orphan spirit.
tunavunja nguvu za uyatima,
We break the spirit of abandonment.
tunavunja nguvu ya kuachwa.
And Holy Spirit, touch their heart today.
Na Roho Mtakatifu, guza mioyo yao siku ya leo, walete kwa maji, walete kwako Yesu, walete kwa maji ambayo uko na uhai.
Draw them to the water. Draw them to you, Jesus. Draw them to the living water. If the Lord is touching your heart today,
Kama Mungu anaguza moyo wako siku ya leo,
if your heart is pounding right now,
kama moyo wako unadunda sasa hivi,
it's not a man that's doing that.
sio mwanadamu ambaye anafanya hiyo kazi,
It is the one who hung on the cross for you.
ni yule ambaye alining'inia msalabani kwa sababu yako.
When they rolled that stone away,
Wakati lile jiwe liliondolewa, hakupatikana pale kwa kaburi, kwa sababu anaishi siku ya leo,
he was not there because he's alive today. He's moving in your body today.
anatembea katika Mwili wako siku ya leo.
He's making your heart beat today.
Anafanya moyo wako unadunda siku ya leo.
He woke you up and gave you life today.
Alikuamsha na akakupatia uhai siku ya leo.
So don't ignore the Spirit of God.
Usipuuzilie mbali sauti ya Bwana, Roho wa Bwana.
And I tell you that Jesus is alive.
Na nakwambia kwamba Yesu yu hai.
This water is alive.
Hii maji iko hai.
And I invite you to be alive.
Na nakualika kwamba pia upate uhai.
So if you are dead in your own trespasses,
Kama ulikuwa umekufa katika dhambi,
if you are dead in sin,
kama ulikuwa umekufa katika dhambi,
do not wait another second.
usingoje sekunde nyingine.
Tomorrow is not promised,
Ya kesho hatujaahidiwa,
but judgment is coming.
kwa sababu kuna hukumu ambayo inakuja.
I would run to this water.
Siku ya leo ningekimbia kwa maji haya, ili ya kwamba ukiwa na kiu, kama umekauka,
That if you're thirsty, if you're dry, today Jesus fill them
ya kwamba Yesu leo atakujaza na Roho Mtakatifu na moto katika jina la Yesu.
with the Holy Spirit and fire in Jesus' name. Amen.
Amen.
So I encourage you,
Ninakuhimiza,
I'm going to wait for you in this water.
nitakungoja katika maji haya
The same way Jesus waited for me.
vile ambavyo Yesu Kristo aliningoja.
So today, come.
Siku ya leo njoo, njoo, njoo.
Come. Come.
Hallelujah.